الحمد لله رب العالمين يا رب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور سم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله بشرا، والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، صلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumuokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma fasawfa natahaddathu 'an ad-dunya allati na'ishu fiha. Amma mawdu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, kwa idhni yake Allah jalla fi ula, tutazungumzia kutokamana na dunia ambayo tunaoishi ndanimo, dunia ambayo imewapeleka resi kweli kweli wengi katika walimwengu.
24 saa ni yeye na dunia, dunia na yeye. Hana mpango na Mungu, hana mpango na mambo ya Allah. Yeye ni business na yeye na business. Hana majalisu ya kheri, hana anapochangia katika michango mbalimbali ya kuisukuma dini ya Allah mbele. Masaa yote yeye yupo pamoja na dunia. Sasa khutba yetu ya siku ya leo itaangazia kunako dunia pamoja na maisha yake. Ndugu zanguni wa Kiislamu, hii dunia tunaoishi ndanimo ni nyumba ya mitihani. Dunia ni ya muda mfupi. Dunia haina thamani mbele ya Allah. Hii dunia ni mahali pa kufanya juhudi za akhera, bali dunia inapita haraka, titi for tat, fumba la kufumbua, tutakuwa tumeshatoka katika marhala hii na kwenda katika marhala nyingine. Bali dunia ndiyo daraja ya kuelekea akhera, ni njia tunapita na ndiyo njia ngumu kweli kweli. Ukitumika vibaya huko utalia na kusaga meno, na ukitumika vizuri katika hii dunia, basi huko unapokwenda itakuwa ni kutamata na kufurahika kikweli kweli. Dunia hii ambayo imewapeleka wengi kasi kweli kweli. Lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi mithqala habatin min khardalin lam yu'tiha illa awliya'uhu wa ahibba'uhu. Lau hii dunia ingelikuwa na uzito mbele ya Allah kama chembe cha khardal, basi Allah asingempa yoyote isipokuwa mawali na vipenzi vyake. Ishara na dalili ya kuonyesha kwamba dunia ni kitu duni na hakina thamani mbele ya Allah. Ndio maana mpaka wale wanaoitwa ni maadui wa Allah, Mwenyezi Mungu amewafungulia dunia. Ukisoma Qur'ani utaona mpaka wakina Qarun, Allah anasema inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Hao walikuwa ni maadui miongoni mwa maadui zake Allah, lakini Mungu aliwapa mali mpaka zile funguo za mali zenyewe zinapelekwa na wanamume au na ngamia zenye nguvu kikweli kweli, waliokula wakashiba. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba dunia ni kitu duni. Walau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi fil khairi janaha ba'uda ma a'ta minha kafiran shay'a. Na kama hii dunia ingelikuwa na thamani ya ubawa wa mbu, kama dunia ingelikuwa na thamani sawa na ubawa wa mbu, basi katika kheri, basi kafiri asingepata chochote katika hii dunia. Wama saqahu minha sharbata ma, wala kafiri asingepata, asingewezeshwa hata funda la maji, asingepata hata pafu la maji kuweka katika mdomo wake. Dunia, ndugu zanguni wa Kiislamu, ni kitu duni kweli kweli. Waman arada an yanzura ila ad-dunya bihadhafiriha falyanzur ila al-mazbala, na yoyote anayetaka kuitazama dunia kwa ujumla wake dunia, basi asendi mbali, aitazame taka jinsi ilivyo. Ni mfano tosha wa kukueleza dunia ni ipi. Bal inna mat'ama ibn adama qad ja'ala mathalan lid-dunya, bali chakula anachokula mwanadamu ni mfano tosha wa kukupigia dunia. Chakula anachokula mwanadamu, chakula yake ni kizuri, tena chenye ladha, chenye kitamu kikweli kweli, lakini mwisho wa yote kitaishia toilets. Huyo ndiyo mfano wa dunia. Na ukitazama adilla mbalimbali, sawa ziwe ni dalili za Qur'ani tukufu, sawa ziwe ni dalili za sunna za Bwana Mtume Muhammad, hakuna hata nafasi moja Mwenyezi Mungu aliwahi kuisema hii dunia kwa uzuri. Fungua nyaraka zote kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho katika aya zilizotukuka, hutopata hata nafasi moja Allah aliwahi kuizungumza hii dunia kwa uzuri.
Bali kila alipokuwa akitueleza dunia anatupa angalisho na tahadhari iliyokuwa kubwa kutokamana na maisha haya ambayo tumo ndanimo. Katika suratu Yunus Mwenyezi Mungu alitueleza akasema, innama mathalu alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa, hakika ya mfano wa maisha ya dunia. Allah anatupigia mfano wa maisha haya tulimo ndanimo. Nasema ni mfano wa maji tunayoyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ardh, yanapoteremka maji yale yanachangamana na mimea ya ardhini. Allah anasema mimma yaakulu an-nasu wal an'amu, miongoni mwa yale mimea ambayo wanakula watu na wanyama. Mimea inastawi, ardhi inapendeza. Mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema hata idha akhadhat al-ardu zukhrufuha, mpaka ardhi yenyewe ikachukua, mpaka ardhi ikakamilika uzuri wake, wazayanat, na mapambo yake. Ukitazama lile shamba, ukatazama ile mimea, inavutia, inanawiri, inaonyesha picha nzuri, imetoa majani ya kijani kibichi. Mwenyezi Mungu anasema wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mpaka wale wenye ardhi wale wenye mashamba wakawa nadhana kwamba tumeiweza hii ardhi, lazima tutavua. Kafurahika na ile mandhari wanaiona pale, kweli ni mandhari ya kuvutia. Lakini Allah anasema ataha amruna laylan au nahara, ataha amruna laylan au nahara, imekuja amri yetu usiku au mchana. Lile shamba lilionekana lilizuri, yale majani yalionekana ni yenye kunawiri. Baada ya kuja amri ya Allah, Allah anasema faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Allah akayajalia akafanya kwamba yamefikwa kama vile hayakuwepo jana, yakawa hayapo kweli kweli. Huu ndo mfano aliotupigia Allah wa dunia. Tunavyoiona imependezana, tumeiona ni nzuri kweli kweli, lakini ni baada ya muda hii dunia itakuwa kama vile haikuwa jana. Kisha Mungu anamaliza anasema kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, hivyo ndivyo tunavyozipambanua aya zetu kwa watu wenye kufikiria kikweli kweli. Ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza, dunia haina thamani mbele ya Allah, na usijidanganyi, mafanikio ya kidunia si alama ya kupendwa na Allah. Ukiwaona watu wanavyo wamemiliki, usidhani kwamba hao ndo wamependwa na Allah zaidi. Sivyo ilivyo. Hili ni kutokamana na dunia, ni kitu duni kikweli kweli, bali kufanya bidii kwa ajili ya akhera ndiyo lengo sahihi linalohitajika. Kama hilo halikutoshi, katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu akasema wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano wa maisha haya ya dunia. Hizi zote ni ayatul Qur'aniyya, ni aya za Qur'ani ndugu zanguni. Allah anatuonyesha haya maisha tuliyo ndanimo yasitughuri kabisa kabisa, yakakufanya wewe usikumbuke njia za kuitengeneza akhira yako, ikawa ni wewe na dunia unaspendi na wewe, klabu zote za Bujumbura ni za kwako, unabadilisha wanawake kama nguo, tena hauchagui mbivu na mbichi. Wewe katika mambo unayowekeza ni mambo ya mipira, maklabu ya mipira, unavyo ndivyo, lakini mali zako hazikufai katika kuendesha gurudumu mbele la Uislamu, bali wewe ni hanasa za dunia tu pekee. Bali Allah akatuonyesha akasema, wapigie mfano wa maisha haya ya dunia, kama alivyosema katika Yunus, ndivyo anavyosema katika Kahfi, kama in anzalnahu minas samaa, ni mfano wa maji yanayotoka mbinguni, ni mfano wa maji tumeyoteremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardh, Kisha maji yale yakachanganyika na majani na mimea ya ardhini. Lakini haikudumu hali hiyo, japokuwa hali hiyo ilikuwa ni hali yenye kupendeza, ilikuwa ni hali yenye furaha. Allah anasema fa asbaha hashiman tadhruhu riyah. Lakini pamoja na hivyo, baada ya muda ikawa ni vibua vinavyopeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah kwa kila kitu ni muweza. Kisha akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali ambazo hizo ndizo zinatuendesha resi kweli kweli. Mwanadamu la yubali amin halalin am min haram, hajali anachuma katika njia ya halali au anachuma katika njia ya haramu, vyovyote vile, iwe ataiba, iwe atadhulumu, iwe atanyang'anya, iwe atapora, ili mradi tu na yeye amiliki. Allah anatueleza, anasema hizo mali pamoja na watoto, anasema ni mapambo ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na vilivyobakia vya kheri hivyo kwa Mola wako vina thawabu na ujira uliokuwa mkubwa, na ndivyo vyenye matumaini yaliyokuwa mazuri kweli kweli. Walidhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2742, Abi Sa'id al-Khudri anasimulia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, inna ad-dunya hulwatun hadira, hakika ya hii dunia hulwa ni kitu kitamu. Kama dunia ingelikuwa ni kitu cha kuweka kinywani, basi hakuna kitu ambacho kingelikuwa na halawa, hakuna kitu kingelikuwa kitamu kama hii dunia. Kisha hadhira, hii dunia ni kijani kibichi. Kama dunia ingelikuwa ni kitu cha kutazama kikavutia, basi hii dunia ingelikuwa kama kijani kibichi, ingelikuwa kama ua ukiliona unapendeza. Na nyote ni mashahidi, dunia mambo yake yote yamevutia, na hasa yale mambo ya maasi na haramu. Haya ndio yanapendezwa na nafsi ya mwanadamu zaidi. Bwana Mtume Muhammad anatueleza, anasema hiyo dunia mnavyoiona kiukweli ni tamu, kiukweli ni jambo ambalo lenye kupendeza. Inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzur kaifa ta'malun, na Allah amekuwekeni katika hii dunia, amekufanyeni kuwa makhalifa, nyie ndio mmesimama kama viongozi, lakini lengo ni kukutazameni namna gani mtakavyotumika katika hii dunia, vipi utakavyojiendesha katika hii dunia. Utaitumia hii dunia kwa kuipata akhera, au utaitumia hii dunia ikawa ni sababu ya wewe kuikosa akhera. Mwisho Bwana Mtume Muhammad akamalizia na neno zito kweli kweli, akasema fattaqu dunya wattaqu nisa, iokopeni dunia na muokope wanawake. Dunia, ndugu zanguni wa Kiislamu, ni jambo ambalo tunatakikana tuwe na tahadhari. Ndiyo tuitafute dunia, lakini kwa lengo la kuipata akhera. Dunia, Bwana Mtume Muhammad alihofia sana watu watakuja kukimbizana na hii dunia. Katika kitabu cha Imamu al-Bukhari ukienda kusoma kwenye hadithi nambari 3158, Al-Imamu Muslim ameipitisha hadithi hii kwenye kitabu chake, ni hadithi 2961. Bwana Mtume Muhammad alimtuma Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah kwenda Bahrain kuchukua zakatul mali. Aliporudi, wale mafukara wa Madina walipopata habari ya kwamba Abu Ubaida amerudi, ilikuwa ni sala alfajiri, wakawahi msikitini mapema kweli kweli. Bwana Mtume Muhammad alipomaliza sala yake na adhkari zake, akasimama akaondoka zake. Wao walijua Bwana Mtume atawapa furaha Kwamba kuna mali imekuja sasa watagawiwa. Lakini walipomwona mtume anaondoka pale pale kwenye safa, watu wakaanza kunongona, wanaanza kuzungumza kwa sauti za chini. Mtume aliona hali ile, kisha akarudia akawaambia, nadhani mmepata habari kwamba Abu Ubaida amekuja. Wakasema, ajali ya Rasulullah, ndivyo ilivyo ya Rasulullah, hapa tumekaa tunajua kila mmoja anatakikana agawiwe chake. Mtume akawatuliza kikweli kweli na akaonyesha kwamba mali ile imekuja ni kwa ajili yao, lakini napopalenga ni hapa. Mtume Muhammad khairul khalqi wa habibul haqqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma, ana maneno aliyosema hapa, akasema mal faqru akhsha alaikum. Sikilizeni ndugu zanguni, mimi sihofii ufakiri kwenu, hakuna ninachokihofia ati ufakiri ndo nahofia zaidi kwenu nyinyi. Walakinni akhsha an tubsata ad-dunya, walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaykum, lakini ninachokofia mimi zaidi kwenu nyinyi ni Allah kukufungulieni dunia. Allah akakunjua dunia kwenu, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyofunguliwa alivyoifungua au ilivyofunguliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, alafu hiyo dunia hiyo wakawa ni wenye kushindana, mkawa ni wenye kushindana kama walivyoshindana watu waliokuwa kabla yenu. Ikakupelekeni resi kweli kweli, ikakupelekeni mbio, mkawa ya Mungu hamtaki kuyasikia. Asema Mtume, ninachohofia ni hicho, Mungu kukufungulieni dunia, alafu hii dunia mkashindana nayo kama walivyoshindana nayo, alafu mwisho fatuhlikakum kama halakatuhum, kisha ikakuangamizeni kama ilivyowaangamiza watu wa kabla yenu. Ikhwani, mafunzo kama haya tunatakikana tuyazingatie. Walidhalika Abi Sa'id al-Khudri anaeleza kwamba siku moja Mtume alikuwa amekaa kwenye mimbar, wajalasna haulahu, na sisi masahaba tulikuwa tumekaa pembezoni mwake. Mtume akaeleza akasema, inna mimma akhafu alaykum min ba'di, hakika miongoni mwa yale ambayo nina hofu zaidi kwenu, ma yaftahu alaykum min az-zaharati ad-dunya wa zinatiha, ni Allah kukufungulieni dunia pamoja na mapambo yake. Dunia ni tamu na wala usijipige kifuani. Kasema Allah akinipa mimi nitakaa katika mstari. Hiyo ni moja katika mitihani. Itizameni ndugu zanguni wa Kiislamu, zipo aya nyingi ukitazama Allah hajatuonyesha dunia kama ni jambo la kujihitamu nalo sana mpaka tukaisahau akhira. Katika suratul Hadid alieleza akasema, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zina, tambueni ya kwamba maisha ya dunia, anayasema haya ni Mola wetu aliyezinyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Tambueni ya kwamba maisha ya dunia la'ibun, kwanza ni mchezo, walahun, na ni upumbao, ni mambo ya kupumbaza, ni muda mchache tu yatakuwa yameondoka. Wazina, na ni pambo. Lahu ni upuuzi, wazina na ni pambo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema watafakhurun bainakum, kazi ya dunia ni kujifaharisha baina yetu. Kaingiza Mercedes Benz, basi mimi nitaleta zaidi yake. Kwani kajenga ghorofa ngapi? Mimi nitafanya ya zaidi yake. Ana bilioni ngapi kwenye akaunti? Mimi nitafanya ya zaidi yake. Yeye ni kushindana katika maisha haya ya dunia, kumtazama amefanya vile, basi mimi nitafanya hivi. Allah ndo anasema ni kufahari sana baina yetu. Watakathurun fil amwali wal aulad, na sisi kujikuza kwa mali na watoto. Watu wanashindana kwenye mali, Pamoja na watoto. Mfano aliosema katika Yunus, mfano aliosema katika Al-Kahfi, ndio aliosema katika Hadidi. Kasema haya maisha ya dunia tunayoyaona kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, ni mfano wa mvua ambayo inawafurahisha wakulima, inafurahisha mimea wakulima. Mvua imekuja, mimea imestawi vizuri, wale wakulima wote wanafurahika kuona hali ya mimea yao jinsi ilivyo. Lakini Allah sema thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, lakini baada ya muda inakuwa kama mabua, yale maua yanakauka, kisha inakuwa yayaleta kama rangi ya kijani, kisha baadaye inakuja upepo unayapeperusha, yanakuwa kama hayapo. Wa fil akhirati adhabun shadidun, na akhera kutakuwa na adhabu kali kwa wale ambao wataendea dunia wakaisahau akhera. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwana, lakini kutakuwa na msamaha kutoka kwa Allah na radhi kutoka kwa Allah. Mwisho Mungu anamaliza anasema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni udanganyifu kikweli kweli. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lahu. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Watukufu wa Kiislamu, ya man bidunyahu ishtaghal, e mwenye kushughulika na dunia, dunia na wewe, wewe na dunia. Qad gharrahu tulul amal, ukawa wewe una mipango mirefu, umedanganyika na mipango mirefu ya kidunia. Mtu anapiga mipango mpaka nadhani 2050 nitakuwaje mimi, ana mipango mpaka huko. Almautu yati baghta walqabru sunduqul amal, tambua kwamba mauti yanakuja ghafla na kaburi ndio sanduku la matendo. Watukufu wa Kiislamu, kuonyesha kwamba hii dunia haina thamani, kwenye kitabu cha Imamu Muslim hadithi nambari 2957, Jabir ibn Abdullah anasimulia kwamba Bwana Mtume Muhammad siku moja alipita sokoni kutokea upande wa juu wa mji, kawa ameingia sokoni, lakini pale sokoni akawa amekuta kuna mzoga wa mbuzi aliyekufa. Kisha huyo mbuzi alikuwa hana masikio yake yamekatika. Bwana Mtume Muhammad akasimama akawaelekea wale masahaba aliyokuwa nao, akawauliza ayyukum yuhibbu, ni nani miongoni mwenu atakayependa hili, atakayenunua huyu mnyama kwa dirhamu moja? Masahaba wote wakasangaa, wakasema ya Rasulullah, hakuna ambaye ataweza kuchukua huyu mnyama, si kwa dirham moja, hata bure, atatusaidia nini kisha kufa? Tena wakaongeza kitu wakasema, hata angelikuwa hai huyu bado angaliki na aibu, hana masikio. Ndio maana bimaana ana aibu, yuko amekufa, na hata kama angelikuwa hai bado angelikuwa angaliki na aibu. Bwana Mtume Muhammad alipoyasikia yale maneno akasema, fa wallahi, fa wallahi lidunya ahwanu ala Allahi min hadha alaykum, na kuwapieni kwa ajili au kwa jina la Allah, hakika dunia ni duni kwa Allah kuliko huyu kwenu mnavyomuona. Ikhwani, tuendee katika hii dunia kwa kutazama njia itakayotufikisha akhira. Alhaakum takathur Hatta zurtumul maqabir, watu wameshughulika na dunia, dunia na wao na dunia, mpaka watakuja kujikuta fumba fumbua wameshakuwa makaburini, hakuna masikini walilolitanguliza. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahun wa la'ib, hakika hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa ni mchezo, isipokuwa kwanza ni upumbao, alafu ni mchezo vile vile. Lahun ni upumbao, ni maisha ambayo ya kudanganya, walaib, alafu ni maisha ya mchezo vile. Kisha akasema wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun, na hiyo nyumba ya peponi ndiyo nyumba au maisha ya peponi ndiyo maisha hasa, laiti mngelikuwa mnalijua hilo. Namaliza khutba yangu nikikueleza ndugu yangu, hii dunia yote pamoja mnavyoona na uzuri wake, ad-dunya thalathatu ayamin, dunia tu ina siku tatu. Al-ams ashnaha walan yaud, hii dunia siku yake ya kwanza ni jana. Jana tumeishi, lakini hii jana imeondoka na wala haitorudi. Wal-yawm, na leo tunaishi siku ya leo, walan yadum, na hatutodumu katika hii siku, haitodumu, baada tu ya muda itaondoka. Kisha walghad, na kesho, wala nadri aina sayakun, wala hatujui wapi tutakuwa siku hiyo. Kwa hiyo tuishi katika hii dunia kwa vyovyote, kwa level utakayokuwa nayo, kwa nafasi utakayokuwa nayo, lakini dunia hii iwe ni njia ya kuitafuta akhera. Isitughuri ndugu zanguni, tukajikuta tumedanganyika. La, Allah ameeleza katika sura Luqman akasema, msidanganyike na maisha haya ya dunia, wala msidanganyike na huyo adui mkubwa wa Mungu ambaye ni Ibilisi. Hii ndio dunia ambayo tunaishi ndanimo. Tuishi kwa akili na tujue tu baada ya muda tutakuwa tumeiacha hii dunia na tumeanza maisha mengine. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Abdi John TV.